Si gani hela hakuna, misiba juu ya misiba, balaa baladhuli jamani.
Sompenda akaja. Nyumba ya Msonge ali ingekuwa gorofa ingekuwaje?
Shangaa.
Inahusu shida yetu nasi maburudani, huyo shori alikuwa humo ndani bishororo sokwa na hela kutaka watoto watu kuwaharibu.
Nakosa bibi na kukosa bibi mimi. Alafu wewe hapa ndo unasababisha mambo haya. Kama huwezi kuzaa ondoka, watu wengine waje kuzaa.
Sasa
Hata mimi mwenyewe nitazaa, nitamzalia mwanangu.
Unanzaliaje mama? Unaongea mpaka unakufuru, unanzaliaje?
Nashangaa kwa na thamani ka senti ya mbuni utumike mpaka mtoto aumwe, ambia ndio uwekwe. Una nini wewe?
How much mama? Which is which?
How much? How much is banana? Banana here here.
From here here me from who who. Ndo nakwambia afu umevaa msuli nitakuvua uzalilike.
Nini?
Nitakuvua uzalilike.
Yanakuhusu kisanako, yanakuhusu. Haona soma na
Tena umefanya vizuri sana. Umekuja wakati mwafaka. Yaani umekuja wakati mwafaka.
Wakati mwafaka mke wangu kutoka naye chooni?
Hapana. Huyu alikuwa amelala. Bwana ametaka maji, nimemtengea maji, ameshaoga. Yuko vizuri kabisa.
Ana lolote, yani nyuma ni mtupu, yani kama mimi hapa hana kitu. Hebu. Ah! Yani mtu, yani mwanangu anaicheza familia tena ya China ambaye haina kashepu.
Kama unajifanya una shombo, tumezaliwa na samaki baharini.
Ah, sasa hivi sikuna WhatsApp. Sikuna WhatsApp sasa hivi. Nakuchukulia watu, na kuchukulia taxi, na kuteka, tunakupiga plasta mdomo, tunakupiga plasta kwenye mikono, tunakupiga plasta kwenye shingo, afu nakuharibu ukubwani.
Lakini unajua kama Mungu ndo mpangaji.
We! Acha kufuru. Mungu umeona lini kapanga nyumba? Nyumba ya nani alipanga Mungu?
Mtoto wa kike kama huyu anapigwa kwa upande wa kanga mtoto. Vipi wewe kwenda jandoni?
Spime.
Naona mia. Kazi yetu ni ngumu sana. Tunahitaji uvumilivu. Tunahitaji nguvu ili tuweze kufikia malengo yetu.
Ukitingishika tunafumua ubongo. Weka silaha chini.
Lakini sisi risasi zote zimeisha hapa, tumepiga pale zote zimeisha risasi pale.
Unataka kuniambia walikuwa kwenda huko wamecheza makida makida, sio?
Sote hapa tunakusikiliza wewe. Kama jambo halijakamilika, tufanye utaratibu tujue jinsi gani itawezekana.
Lakini ni kwa nini imeshindikana?
Hatubishani. Kinachotakiwa yule mzee anguke.
Tena ninakuja kwa ukali na upole, binti Kisula mkale wa mapozi, nisiyopenda makuzi, mnajiita wakombozi kumbe warembo vikojo.
We mtoto, sasa nakwambia kama kwamba ni kwenu hakuna watu wazima kama mimi au hakuna kubwa kama mimi, hapa nitakuadabisha. Pumbavu mkubwa.
Ustaarabu, adabu. Mtu kama anaambiwa polepole asikie anataka nini? Kichambo.
Mmenielewa? Katika safari yenu mlotembea, sijui mmeenda wapi, safari yenu hamjapotea, mmefika hapa ndo Kigoma.
Unasemaje? Kama angekwepa mume wa kwako wewe, matatizo yako na mumeo usingekuja kutuambia. Upo nyonyo.
Kwa hiyo na nyie mnachonifurahisha mnamchamba mpaka anatakasika.
Niache huko.
Baby, baby, ona, baby nisikilize basi.
Nenda huko wewe. Kwenda. Nini? Nini? Nionyeshe kidole. Nini? Nini? Nionyeshe kidole. Usinionyeshe kidole. Mwanamke wewe. Nenda huko.
Baba bwana, mimi kule uliponituma kwenda kufanya umalaya ugoni ule nimeibiwa, kwa sababu kama mimi nimemfundisha mwanangu Amina kuibia wewe na baba yako akakufundisha wewe ukaaba ili uende guest na wanawake.
Mke, sikiliza basi kwanza. Ananing'ata. Nisikilize basi mke wangu. Nisikilize ananing'ata. Majirani. Nisikilize basi baby. Nisikilize basi kwanza. Nisikilize basi.
Nawe kelele. Senye domo kanya manyongeza. Kelele. Katafute mkorogo huko ujichubue.
Zurula na dude lote ili mee uko kote huko na zurula na.
Tena kazurula na madude, sio dude moja, madude matano.
Ndio unavyojidanganya. Wewe mtu mzima, muda wako ushaisha. Hapa mjini utakii, katafuta sehemu ya kukaa. Eti na wewe una kundi. Una kundi hili? Ili nalo kundi. Wenzenu wanapokuja kusuta wanavaa madera.
Alidhani akienda Ulaya atakuwa mweupe. Oya we, kunguru afugiki.
Unanenepa, unakula.
Unasemaje?
Yaani una afya unapata. Umenenepa bwana. Kuna mtu mwembamba.
Umeona?
Napenda wali na maharage mimi wewe, napenda.
Karibuni.
Nafanya kazi kwa sababu.
Subiri basi. Subiri heshima ifuate mkondo wake. Mimi ni shemeji yako. Na mikono yangu ilivyokuwa michafu.
Njoo.
Mimi ndizi sitaki. Sitaki ndizi. Mbona unanisikilia kwenye jivi? Ni jivi hili. Mbona unaweka kwenye majivu?
Pumbavu, wewe unafikiri hela zinatafuta zinapatikana wapi? Mjinga nini wewe?
Sasa unanikaje kwenye majimvu?
Ndio nimekwambia hakuna kula.
Si majimvu yale. Unanichuna bwana. Unaniumiza.
Na nimeujambia. Sio natafuta hela. Wewe unakula kiboya boya unaniambia tu unaninipa. Wewe ndio unanipa kiboya boya mpumbavu, nitakupiga tonge. Sasa kula na ushuzi huo. Mchafuo.
Tunatafuta hela.
Wali wa nazi ujue huo.
Sio wali wa nazi, wali ndondo. Sikupendi. Na kumaindi kama nakutoa mswaki. Niangalie hivyo. Ndio.
Basi nilishe.
Deka.
Sasa hisi kanyagio la chooni hili. Naomba.
Nini?
Naomba wewe kaka. Naomba.
Sikupendi. Yaani wewe sikupendi wewe.
Wali wa nazi.
Wali nazi, wali ndondo.
Maalim Shempoli Kipupwe.
Vipi bwana?
Ah, salama.
Bwana kamkanyaga paka.
Kakamkanyaga paka.
Aya, paka nusu nusu afya hapo.
Hapa hapa.
Ah, wewe ulikuwa wapi bwana? Ehe, niambie bwana.
Sasa ilikuja ambulance labda kubeba maumivu yale yanaitwa maujano. Sio maujano bwana, mahututi. Sio mahututi, majeruhi.
Sawa sawa. Mimi bwana niko hapa napita pita namtafuta mke wangu. Nimempigia simu mke wangu hapatikani. Nimemgugo mke wangu hapatikani, simuoni Google. Basi ndo nazunguka zunguka, labda kapata ugonjwa wa kizunguzungu kaanguka. Ndo nazunguka zunguka mitaani niweze nimuone mke wangu, labda kama kaanguka nimbebe nimrudishe nyumbani. Lakini kusema ukweli mimi nimeumia sana. Mke wangu namtafuta na sijui wapi alipo na sijui nitampata wapi mke wangu. Basi nahangaika tu hapa unavyoniona ndugu yangu.
Balabala.
Sio barabara, mke wangu ndo nampenda.
Hata sasa mimi kwenye ukweli lazima niuseme.
Ni kweli, na ukweli unamweka mtu huru. Ukweli unamweka mtu sehemu yoyote ambayo anaweza kufika na akafanya mambo yake. Bila kuwa mkweli huwezi kuwa huru.
Barabara barabara kabisa. Sasa macho yakiona, mdomo ukisema kuna makosa.
Ndio maana kuna taarabu ya Patricia Hillary aliimba ile, macho yanacheka kwangwangwa, moyo unalia, macho yanacheka, moyo unalia kwangwangwa.
Ndio. Sasa hapa kuna vitu vinaendelea. Kipupwe wewe ndugu yangu, wewe kaka yangu.
Au unaposema ndugu yangu unakuwa kama unajipendekeza. Kwa sababu wewe ukisema kaka inatosha. Yaani ndugu ni kwamba mimi tumezaliwa tumbo moja. Yaani kama kuna mali unavyosema ndugu ni kwamba na wewe uwepo kwenye ulisi. Kwa hiyo tuseme tu kaka, yani kama ukaka binamu.
Ndio. Sasa hapa kuna vitu vinaendelea.
Ni kweli, ni kweli.
Kuna watu wanakuzunguka kwa nyuma hujui.
Nazungukwa.
Kuna watu wanakufanyia mambo tofauti tofauti kwa nyuma hujui.
Wananzunguka yani nikiwa hapa Kisogo wananzunguka.
Sasa macho yangu mawili, maanake umeniambia umemgugu hajaguguka. Sasa watu wanamgugukia. Umeona? Nimemkuta shemeji huyu huyu anakufanyia matendo ambayo hayastahili.
Yaani mimi katika kitu kitaka unaambiwa ukitaka kujua ugomvi wa Masai, mnyang'anye panga au shuka lake lile au mnyang'anye ile fimbo. Na ukitaka kujua ugomvi wa wasanii wa mziki au bongo movie, mnyang'anye kopo la wevu.
Ndio.
Ndo utajua yeye ukorofi wake uko vipi.
Sasa hapa kuna vitu vinaendelea kaka. Watu wanafanya mambo yao. Shemeji huyu nimemkuta na jitu hilo lina gari. Wanapigana mapupu.
Yaani umemuona kabisa mke wangu mtu anamchukua
We, unayofanya Mungu mwenyewe hapendi. Mungu mwenyewe anakataza, unanibusu. Lakini shemeji anafanya yake. Anatoka na jitu lina gari, jitu lina mapesa, lina mbusu, lina kusaliti. Sasa wewe unavyompenda kweli shemeji kweli
Unajua wewe unavyozungumza mimi sijakuelewa vizuri. Wewe umemwona mke wangu yuko na mtu anambusu.
ni mtu.
Au nimesikia vibaya? Kwa sababu hapa ninavyokanena labda nimesikia vibaya, sijakuelewa vizuri.
Sasa kama una masikio yako yanachenga, tegesha antena vizuri. Nakwambia shemeji huyu watu wanachakachua.
Umemwonea wapi?
Sasa hivi wanatoa feki.
Umemwonea wapi?
Hapa bwana kwa mzee Madenge hapa.
Wapi?
Sasa huko unaenda wapi? Huko sipo huko.
Wapi? Kwa wapi?
Lijamaa, usiende huko, huko sipo huko.
Kwa wapi umemwonea? Ni wapi? Ni wapi sasa?
Huko sipo bwana,
Ni Wapi? Wewe umemwonea wapi?
Huku sipo.
Umemwonea wapi?
Nilimuona mtaa wa kati hapo. Sema sasa hivi washaondoka na ligari. Mwai baba, mwai. Wakipupwe. Watu wanachakachua baba. Nilikuwa naenda wapi? Huku. Ni huku.
Ulogunduaga saa nani? Akajua saizi saa 1, saa 2 ya asubuhi, mara saa 1 usiku kiza kimeingia. We kuzima.
Wewe kuwaka.
Ndio.
Sogea nikae.
Ukae wapi bwana na wewe sehemu mwenyewe iko wapi kukaa wote hii? Wewe unapenda mteremko, kila kitu mteremko tu. Hii ni sehemu kukaa mtu mmoja, ile dudu la kuwekea nyanya. Anatakiwa akae mtu mwepesi mwepesi kidogo. Mimi ndo nimekaa sasa. Wewe unataka ukae hapa unakaa ili iweje?
Kwa wewe bonge nyanya.
Mi nyanya, bonge nyanya, masalo.
Nyanya masalo.
Mwepesi.
Mwepesi.
Ndio maana naweza kukaa hapa na haiwezi kuvunjika. Sasa wewe mnene, unakula bure, unalala bure, unanenepeana na uzito wako. Ukikalia hichi kibao unaweza kukivunja.
Lakini poa, tuachane na hayo. Mimi kitu ambacho nimekuja kukushtakia shemeji yangu, kwa sababu mimi nakumbuka siku ya ndoa wewe ndio ulioniozesha.
Nilikuozesha vipi? Nilikufundika?
Sio kunifundika, yani unilioze, sio funza,
Umetoa funza au? Sasa nimekuozesha vipi? Umeoza wewe hapa?
yani tuseme tulilete hilo neno kwenye Kiingereza. Yani wewe ni melody. Umeni melody mimi.
Yaani kukufungisha ndoa. Sasa sio married.
Ehe. Melody.
Ni married.
Melody.
Married.
Melody.
Swaga married.
Melody.
Married.
Melody.
Married.
Melody.
Yeah.
Yeah. Sasa tuachane na hayo. Mimi kitu ambacho kinachoniuma bwana shemeji ni kwamba dadako amefikia hatua, huu ni udhalilishaji wa kijinsia na ni unyanyasaji na ni unyanyapaliaji, kwa sababu haiwezekani toka asubuhi ameniaga kwamba anaenda sokoni, masaa 4 yuko sokoni.
Ndio.
Mimi nimemfuatilia masoko yote, nimeenda soko la Tandale, nikaenda soko la Mwananyamala, nimerudi nikaja kuzunguka soko hili la uwanja Afisi, nimetoka uwanja Afisi nimekuja kwa Macheni, kwa Macheni Kimboka, nimezunguka zunguka Buguruni, Buguruni kote dadako mimi sijamuona. Lakini nakuja kupewa taarifa ambayo imenisikitisha katika hati, katika roho yangu mimi ni kwamba dada yako nimeambiwa kwamba ametoka na mwanamume mwenye gari. Kweli dada yako anatoka na mtu mwenye gari? Gari kabisa, jim gari, mtu dada yako ananisaliti mimi namna hiyo. Mimi nikasema nije nikushtakie wewe shemeji yangu, kwa sababu wewe uko upande wa kikeni. Unaambiwa kwamba alompenda dada ndio mume wake dada huyo, kwamba wewe anakuwa ni shemeji. Kwa hiyo wewe ni shemeji yangu, mimi ni mume wa dada yako. Kwa hiyo wewe ni upande wa kike, na tukija katika kimila, mila zetu za Kitanzania ni wewe ni kama mke, ni mke.
Unatakiwa wewe ushukuru kwa sababu wewe upo upo tu zebwe. Ndio maana mwenzako amechukua jukumu la kwenda kutafuta mtu mwingine. Wewe upo upo tu, huna nguvu za kiume za kufanya kazi kama mwanaume ukaleta hela nyumbani. Wewe unasubiri upikiwe, ule, ulale, kazi yako kunenepa hadi joto la humu ndani linavyoongezeka kutokana na mrundiko wako wewe.
Mimi nimesimama upande wa dini. Mimi naangalia dini inavyosema. Mwanamume kazi yake ni kutengeneza familia, ni watoto tu.
Sasa unamfuja.
Ni mfuje yeye kaniki.
Unamfuja. Hii itakuja kukuletea wewe maradhi ya kichwa. Utakonda. Sasa kikubwa ambacho mimi nakushauri, ama
Sasa niame niende wapi?
kwa makazi mapya.
Sasa duniani kuna makazi mapya jamani, duniani kuna makazi mapya.
Wezebwe kweli makazi mapya. Majengo juu kule hakuna majumba jumba mapya. Majowe, Kinyerezi kule watu wanajenga jenga kule bati la msauzi. Yale ndo makazi mapya. Sasa na wewe jiongeze, tafuta makazi mapya. Hapa hapa kufai. Nakwambia kweli.
Basi sawa, mimi nimekuwa. Kwa hiyo wewe umefurahia shemeji yako alivyokuwa na dada yako alivyokuwa na mume mwenye gari.
Heshima kwanza. Yaani mtoto ukimwambia dada yako sasa tembea na bwana mwenye gari, una yes, ndio anatembea naye mwenye gari, lakini dada yangu sasa anatembea na kuzima. Hamna kitu. Hamna kitu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ni familia na watoto.
Mwanamke anataka malazi bora, malezi, kupetiwa petiwa, avae, apendeze, ale, ashine. Sasa wewe hivyo vitu vyote umfanyii. Kapata mwanaume mwenzake. Mwanaume mwenzake mke wako amepata mwanaume mwingine ambaye ana hela zake, ana gari. Muda wote akizungushwa na gari. Hata wewe mwenyewe ukitaka kupakiwa kwenye lile gari, yule bwana ana lomba, anakuweka tu nyuma.
Yaani mimi naikuwa nyuma.
Wewe unawekwa mke wako sasa, yeye mwenyewe hataki kukaa mbele. Yule bwana wao nini? Anamweka nyuma, anakaa nyuma, hataki kuonekana onekana.
Sasa na wewe ukienda hivyo unaweza ukaekwa nyuma vile vile. Ni si kitonga, unashika kitonga tu.
Kwa hiyo mwenyewe pia ukipanda unawekwa nyuma.
Wewe mimi si wewe siweko nyuma mimi wewe. Mimi hapa nakaa mbele. Kwanza sijawahi kupanda lile gari, tunaongeaga tu nje hivi different kama conference kwenye seti mira.
Unaongelea kwa seti mila?
Kwenye seti mira au kwenye simu wakati mwingine.
Gari kwani gari yenyewe ina gani?
Asti.
Nini?
Asti.
So asti bwana. IST.
Asti. Asti hiyo ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo, si unajua magari ya kizungu.
So ya kizungu, gari ya Kijapani ile.
Unanitanisha eh?
Anakupa tu lako.
Kwa sababu mimi unajua ndio msaada wako wa mwisho. Sasa kama kuna msaada mwingine alafu huo msaada unaunyanyasa, yani unakwambia vitu bado unikubalie tu hivyo hivyo, nimekwambia hasi, sema ndio hasi, si fresh. Kwani kajua nani?
Hamna ugali ndani.
Nini?
Ndani kuna chakula.
Nani kuna chakula? Mjinga wewe. Ndio ulichobakia tu hapa eti wewe hamna chakula, hamna msosi. Ukae uzurule zurule huko. Ndio maana wenzako wamekuchukulia, wamechukua mtu ndani. Fresh. Wewe upo tu. Lala. Kazi yako wewe kushusha tu mizigo. Jaza choo baba hicho. Mjinga wa heli. Kama mwewe bwana. Mtu bado una mwanaume mwingine kachukua mkeo, bado tu unang'ang'ania humu ndani. Unang'ang'ania nini? Si uondoke. Au unataka uwepo kwenye mgao? Ushaona kwa sababu tumebaki wawili unataka naye kwenye mgao uwepo. Ondoka, tukiuza tunagawana sio. Wewe unataka kula kirahisi eh. Eti kipiga milioni 30 hapo unanyokosi milioni 3. Hakuna. Na koma mwanzo mwisho na hakikisha unaondoka. Tumbo tumbo.
Sasa mchana wote mnajifungia mlango ndo nini?
Sio kujifungia mlango, mimi taarifa zako zote ninazo, ulikuwa wapi?
Hayo sio maswala kuniuliza. Kwani mnafunga milango saa hizi bwana?
Sio kukuuliza. Nakwambia ukweli, ulikuwa wapi?
Ndio unanifokea sasa na
Nakufokea wewe ni mke wangu. Mimi nimepata habari zako mke. Unafanya ufuska gani? Wenzako waliolewa ufuska wanaenda kufanyia maporini watu waone. Wewe unanifanyia ufuska hapa barabarani.
na hapo si nikaipikia sawa eh?
Wewe mimi sinyoshei kidogo nitakuzibua.
Afu sitaki maneno yako ya ajabu, unaelewa?
Sio maneno ya ajabu.
Na unisifokee bwana.
Sio unanifanyia upumbavu. Wewe wezekana unatoka na wanaume mpaka mimi nakuja watu wanakuona ndio nijue kwamba wewe muuni sana, nijue ndio ufuska uliopitiliza au nijue ndio inakuwaje.
Alafu mimi sipendi kunipangia sauti, unaelewa wewe? Sitaki kunipanda kichwani, sawa?
Wewe unapita sehemu unakuta kabisa watu wanajua kwamba jamaa mke wake katoka na mwanaume mwingine. Kweli watu waja miziki inaimba jamani, siri ya ndani.
Tena naomba usinifokee fokee, sawa?
Wewe mimi sijawahi kunyoshea kidole na mtoto wa kike. Nitakutoa meno hayo, nitakutoa meno mimi ninapokuambia, nitakuweka uwe kibogoyo uone utatongozwa na nani.
Na ungeniuliza nimetoka wapi, sio mko unanifokea fokea.
Sina haja ya kuuliza umetoka wapi bwana, mimi najua ulipotoka. Au mimi kuongea ongea unavyoona navyoongea kistaarabu unaona mimi mpumbavu bwana. Mimi nimejua umetoka wapi. Ila mimi sitaki sasa hivi mambo ya kupigana pigana kwa sababu najua kuna haki za wanawake. Lakini mimi nimekasirika tena, umeniuzi sana mke wangu.
Ah, unaweza kuniambia leo kwambia ujinga wewe nani?
Siwezi kukwambia kwa sababu nikwambie ili iweje. Wewe unanifanyia mambo ya kipumbavu mke wangu. Yaani unanichoka mapema yote. Unakuja mambo mengine ni kukaa na kuambizana, lakini sio vitu kama hivyo. Siri za ndani Lichimavuko kaimba kabisa kuchapiwa siri za ndani, lakini imekuwa siri ya nje. Watu wote wanajua.
Umemaliza?
Sio nimemaliza, mimi nachukia. Tena usiniambie habari. Unaongea na mimi unanibetulia betulia macho na kuzibua sasa hivi.
Nikwambie kitu? Ah, nisubiri hapa.
Nikusubiri hapo ili iweje?
Kuna taja hapo nataka nikakupe.
Unipe zawadi ya nini?
Nimekwambia nisubiri nikupe zawadi.
Siwezi kukusubiri na siwezi, sitaki zawadi yoyote. Wewe utoke kwa mabwana zako uniletee mimi zawadi. Wewe unaniona mimi mtoto mdogo, unaniona mpumbavu, unaniona mimi namna gani vipi?
Sikia nikwambie, kama unaona mimi nakufanya upumbavu au nakudhalilisha ama sikupendi ama nakusaliti, chukua begi lako ondoka kwenu.
Sasa begi langu niondoke niende wapi?
Nimekwambia hivi, chukua begi lako ondoka kwenu. Nimekuchoka mwana umegea usofadhilika wewe. Kila nichokufadhili usikii, kila nichokufanya usikii. Natoka zangu kutafuta mpango wewe unipokea pokea ili weje. Nimeshakuvumilia sana, nimekuchoka. Sasa naomba uondoke kwenu. Nimekulisha, nimekaa fanya kazi. Umekaa ndani ufanye kitu chochote tu. Sasa nimetoka mimi kwenda kutafuta, unaletea jazba. Unajifanya nipanda kichwani. Sasa naomba uondoke, nimekuchoka kipupu.
Sasa maneno gani unazungumza mbele ya watu namna hii? Vitu vingine vya kukaa ndani tunaongea mimi na wewe.
Vitu vipi kukaa ndani kuongea naye? Naongea naye nini?
Tunaongea nawe kuhusu haya masuala sasa unaongeaje nje hivyo? Unaongeaje nje hivyo?
Sasa naomba uniambie huyo mpumbavu anakuambia mpumbavu huyu nani?
Sasa mimi sio nikisema hapa uende kumsuta, mimi nakuwa kama swala la kike.
Naomba unitajie.
Si kiogo huyo.
Kiogo eh? Sasa nisubiri, cha moto atakiona. Si ndio alokuambia?
Haya, hayo itakuwa mambo ya kike, sasa unaenda kumsuta ili iweje?
Si mwambii, naomba niajibu mume wangu, ndio alokuambia?
Yeye ndo kanambia.
Sasa nisubiri. Unaelewa? Nisubiri hapo hapo, nikute ndani umelala.
Basi unavaga mtandio mke wangu.
Wewe namna hiyo unavaa, una siri za ndani zinaonekana nje, unavaaje hivyo bwana? Wewe unavaa kitenge. Kitenge. Wewe unavaa nguo za kulalia unatoka nazo nje. Si mavazi hayo kabisa, hayo mavazi yanaonekana kabisa, mavazi ya kuogelea wewe unavaa unatembea nayo barabarani, mavazi ya kuogelea. Mtu anakaa anajua kabisa, mtu mpaka anajua siri yako ya ndani, kwa ndani kuna nguo gani. Sikulelewa hivyo mimi. Sikulelewa hivyo.
Mambo. Wewe Kiogo yupo?
Salama tu, salama tu. Mimi mwenyewe single boy. Single boy sina demu mimi. Sina demu mimi kitambo. Nzuri.
Nakuuliza hivi Kiogo yupo?
Ha?
Kiogo yupo?
Nasemaje?
Kiogo yupo?
Hawauzi hapa. Hiyo miogo hiyo unasema. Hiyo miogo hapa hauzi. Miogo Tandale. Tandale soko kubwa pale Tandale, Andalaini pale Andalaini, ukifika Andalaini soko la Tandale pale ndo wanauza hiyo miogo hivi. Miogo, viazi, inshallah. Kwa mie Samu, kwa Samu tu. Ah. Mie Samu unioni? Mie Samu sana, yani mimi kwa Samu. Ah wewe. Mwenyewe Manzese nzima yani. Manzese shida ile yote wenyewe anaelewa Tandale. Virus. Mwenyewe akifika virus kapita sasa hivi hapa. Ah, mimi.
Jamani, hivi unanisikia ama nifanya makusudi? Nakuuliza Kiogo yupo?
Ha?
Nakuuliza Kiogo yupo?
Unasemaje?
Wewe sio ujinga wako, nauliza Kiogo yupo?
Ah, shakuelewa. Mimi naitwa virus. Dudu mmoja ni virus kata kata. Nimekataa kata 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 kata.
Tena huyo.
Jangina kikombe. Bakuli yote kamkeka.
Hey, tena wewe nilikuwa nakutafuta wewe. Naomba uje mwenyewe. Kiogo nakwambia naomba utoke huko ndani, sawa?
Sasa nakuja bana.
Ina maana tena mimi nitaki unamtaka huyo eh. Huyo ni nguo zote anazovaa za kwangu. Yaani nguo anazovaa huyu zote za kwangu. Mimi ndo Samu. Chana naye, chana naye. Mimi ndo Samu.
Baba anasemaje?
Ha? Unasemaje?
Huyu anasemaje?
Unasemaje?
Huyu anasemaje?
Akapenda flagi.
Kabisa.
Kaja hapa, siwajua, kaniona mwenyewe toka kule, siwajua nimekula mambo yangu. Ona da toto handsome boy. Yaani mimi handsome boy, yani mama yangu mama Abduli aliponizaa mwenyewe akasema mwanangu ungekuwa utakamata. Kaja tena ananiambia nakupenda, nikamwambia fresh, mimi mwenyewe single boy.
Wewe naomba utoe takataka yako nakwambia.
Letwe kichenga. Anakwambia hivi,
Nasemaje?
uende nyumbani, uje ndani.
Acha habari zako, kanipenda mimi, hajakupenda wewe. Wewe vipi? Huyu hapa kaja hapa kanipenda mimi, kazimika miziki hapa. Kanipenda insha, hajakupenda wewe vipi?
Hapo.
Sogea, unaupenda shobo shobo tu. Kwa zingine bahati za watu. Afu dada kama unatamaa tamaa, unapenda penda mabwana, chagua moja. Inshallah. Hata nyimbo zinaimba, chagua moja, chagua moja. Inshallah penda penda, tumie Samu na mshobokea huyo. Huyu mfupi kwanza mbegu yake huyu mfupi. Kiza mtoto mnakuwa jeba. Bora na mimi. Inshallah.
Tuheshimiane bwana, tuheshimiane.
Sikia nikwambie wewe. Kiogo nakwambia sibi nikwambie kitu.
Mitandao.
Tena wewe nilikuwa nakutafuta sana. Hivi siri zangu mimi, mambo yangu mimi wewe nakuhusu nini? Nauliza nakuhusu nini? Kilichotoa hapo kwa tangu zako kumfuata mume wangu kamuuliza kitu gani?
Mimi huyo
Kumbe naongea na nani hapa?
hata sijasema chochote mimi, sijui chochote mimi.
Sasa sikia nikwambie, ukinikuta katika mambo yangu hayakuhusu.
Moja.
Unihusu kiumeni wala unihusu kiukeni. Kwa hiyo niache, usinifuatilie. Nitakupoteza Kiogo, sawa? Sitaki masiara. Nakuahidi nitakufanya kitu kibaya.
Uniharibu tena Kiogo jamani, Kiogo mwenyewe mimi kidogodogo.
Na nitakupoteza.
Ukinipoteza si watanitafuta kwenye misikiti, watanitangaza watu. Mimi sijui chochote, masikini ya Mungu, unanihukumu bure.
Ujue mambo ya kipumbavu sipendi. Kama umekosa kazi ya kufanya, chukua kiombo unyoe hizi nywele zako, sawa? Kunifuatilia sipendi, sawa? Hivyo hata kama kuna sema wewe inakuhusu nini nauliza? Inakuhusu nini?
Mimi nimekuona wewe wapi? Sijui mimi kilichoendelea. Unakuja unawaka, unakutana na mitandao iko tofauti, huku Tigo huku Voda, inaingiliana, haielewani. Mimi kuna kitu gani nimefanya Kiogo mimi?
Ipo nikwambie kitu. Unataka nikwamishe mji? Unataka nikwamishe mji? Ujue Kiogo mimi ni mtu mbaya sana. Umeelewa? Ninaweza kufanya kitu chochote kile kwa watu wote. Sasa nikwambie kitu. Unaona yule mtu uliyekutana naye, yule ni mtu mbaya sana. Ninaweza kukuharibia maisha yako. Sasa endelea kutoa siri zangu za nje. Endelea kukuta kila mtu kama siri zangu. Nitakumaliza Kiogo.
Mimi kama nimekukuta sijasema chochote.
Umemwambia nini mume wangu wewe? Umemwambia nini? Wewe inakuhusu nini?
Kiogo, mimi nimesema kwa mumeo. Hata sio mimi sijasema. Nilivyomwambia hii ni tamthilia, hii ni movie ya Bongo Movie bwana, wana act gospel hawa Bongo hip hop wametoa tamthilia mpya inaitwa Usaliti.
Sasa sikia nikwambie kitu. Nakupa siku hizi tatu za kujifikiria. Utaachana mambo yangu au utaendelea kunifuatilia. La sivyo utakoma cha mtema kuni.
Mimi sijasema. Bwana 50 50 100 50 50. Mimi sijasema mimi uongo. Mimi sijasema uongo. Mimi nimefikisha habari sehemu husika. Ni ukweli. Tunataka tusumbuane.
Yaani shemeji Nuru, kitu ambacho mimi kimeniuma kabisa kwenye mtima, kwenye my blood, ni kumnyanyasa mdogo wangu Kipupwe. Haiwezekani wewe unamnyanyasa mpaka anafikia hatua ndugu zake sisi tunashindwa kuelewa kabisa. You are hate you, una roho mbaya. I hate you, shemeji.
Tena vizuri sana ulivyokuja. Maana ndugu yako simpendi, simuhitaji, simtaki, nimemchoka.
Mama.
Kwani anakuwa yule kuning'ang'ania kama lube inahusu nini?
Hey. Yesu wangu.
Hanihusu kiumeni wala kikeni. Ananing'ang'ania ana kwao.
Nuru, shemeji Nuru, leo hii ndo unasema Kipupwe hanihusu kikeni, hanihusu kiumeni, hanihusu KCMK. Nuru wewe.
Siwezi kuwa na mwanamume ambaye siokuwa na hela. Kwanza nimepata bwana mzuri mwenye hela zake na babu mjini, mababu bibi Sawa, simtaki.
Wow.
Mwambie anikome kunifuatilia, simtaki. Tena uje kumchukua vizuri sana. Tena akining'ang'ania nitakuja kumwekea sumu. Sumu.
We. Sumu? Wow. Hiyo sumu unaotaka kuweka wewe ni ya panya au ni ya kuku?
Ha, bwana tenge kwa ya kuku. Namwekea panya afirie mbali. Tena uje kumchukua hapa. Nimemchoka, simpendi, simuhitaji. Mbona mwingine asiokuwa na hela, kazi kula na kulala. Mimi wa nini? Atanisaidia nini yule?
Shemeji Nuru, umefikia wewe kuongea understood maneno kama hayo?
Yaani simpendi kwa sababu na mabwana zangu ambao nawapenda. Kwanza wana gari, wana hela. Mwana mwingine asiokuwa na hela. Mimi ndamng'ang'ania mwanaume asiokuwa na hela. Hana mbele wala nyuma. Wa nini mimi yule?
Unaambiwaje siku zote mlala hoi hana likizo. Kwa hiyo usiseme hana gari hana nini.
Mimi sikutegemea kabisa kwa jinsi nilivyokuwa na kuthamini. Wote tumetoka kijiji kimoja cha Marumbo. Wote sisi tumetoka jimbo la Kisarawe. Leo hii bwana Kingwendu unanifanyia hivyo. Mimi nilikuwa nasikia maneno kwa watu kwamba bwana Kingwendu anatoka na mkeo, nikawa siamini kwa jinsi nilivyokuwa nakuthamini. Nikiwa na tatizo nakuja na kushtakia. Leo hii unakuja unanisaliti bwana Kingwendu. Hata wewe.
Upuuzi umeutaka mwenyewe, na kama ujinga umeufanya wewe mwenyewe. Wewe bwana mdogo umepewa mke. Maana kupewa mke ni nini? Lazima mke anataka kuvaa, mke anataka kupendeza, mke anataka kula vizuri, anenepe. Tafuta kazi. We upo upo kama zindiko, mara uko huku vijiweni, mara uko huku huku. Atakosa mke kukukimbia? Atakosa mke kukukimbia?
Mimi ndo maana nimekufuata bwana Kingwendu, nisaidie basi, muache mke wangu. Muache mke wangu. Mimi wewe hujui mke wangu mimi nampenda kiasi gani. Hujui mimi namlavu vipi mke wangu mimi. Nisaidie na kuomba kama mkubwa wangu, naomba unisaidie, uniachie mimi mke wangu.
Mwambie mkeo muache ule bwana. Yaani mkeo aniache mimi. Mimi sio nimwache mkeo, kwa sababu mkeo ameravu. Mimi ni bonge la handsome boy, amenipenda kwa sababu ndo hizo handsome boy, au sio bwana? Hata vile na maisha na namwezesha. Au sio bwana? Namwezesha anachokitaka, no problem, nampa. Sasa wewe umekaa kama zindiko, umeingilia huko, umetokea huku, kazi una. Hey bwana, wacha tupate raha duniani.
Basi wewe fanya hivi, wewe basi nisaidie mimi hapa. Nisaidie mimi.
Kuhusu nini?
Acha kumsaidia mke wangu. Hizo pesa unazompa mke wangu nipe mimi.
Ushaonaga wapi mwanamume akamuonga mwanamume mwenzake? Ushaonaga hivyo vitu? Yaani mwanamume ni kuhonga wewe mwanamume bila kazi. Wewe ni kupela kwa kazi gani?
Eh?
Kwa issue ipi?
Basi mimi nitakuja kukupigia hata kiwi bwana Kingwendu. Unipe tu ili mradi hiyo pesa na mimi niweze kupata riziki kidogo bwana Kingwendu.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi ninao uwezo wa kukusaidia ili uepukane na ukapela huu, uepukane na kukimbiwa na mademu wakali. Sawa? Nitakusaidia vipi ujue? Omba Mungu. Nitapolichukua jimbo la Kisarawe, basi mimi nitakusaidia, nitakuwa pale mbunge kama kawaida, no problem. Nitakusaidia. Nitacheki kama una elimu ya kiasi gani, ama ni msanii, Kama ni msanii basi nitakuwezesha kisanii sanii na utaibuka tu.
Sasa mimi nina elimu ni mambo ya jimbo na niambia mambo ya jimbo, mimi nina elimu gani?
Hakuna haya mazingira tu ya Uswahilini bwana. Wewe nimebunge lazima nijiheshimie bwana. Nikiwa taki bungeni unafikiri nitaongea sauti nyenye nyenye nyenye? Hakuna. Lazima ni bungeni natulia, Mheshimiwa Spika. Kwa heshima na taadhima. Na mambo mengi yanaendelea. Ndio mambo yanavyotakiwa. Sasa unakaa bungeni pale, Mheshimiwa Spika, atakuelewa nani? Pale sio sehemu ya kuchekesha, pale ni sehemu ya kutetea wananchi. Hasa la msingi nikichukua jimbo bwana mdogo nitakusaidia. Lakini swala la kumwacha mkeo mimi sina. Hey.
Basi mimi hata kama kukiwa na kitengo, kwa sababu wabunge wengi weupe, mimi niwe nakupaka kalolaiti na kuchukua na kuweka chumbani na kupiga kalolaiti unakuwa msafi.
Wewe mweo nini? Wewe ni mweupe mimi wa Bongo Flava. Mimi siimbi Bongo Flava wewe. Mimi sio Bongo Flava, ni mweupe mimi, heshima yote nilikuwa nayo. Mtu mzima nipake kalolaiti wewe mtoto wewe. Tuheshimiane. Au unaona mimi Diamond labda ukishaimba yeye unaimba ukilala lala salama ukumbatie mito yako. Mimi nikumbatie mito na wazimu. Jiangalie maisha, mimi mtu mzima siwezi kupaka kalolaiti. Nitakupata kati ya kufagia fagia, sawa? Ofisini kwangu nitakulipa 800,000 kwa mwezi. Kuna nini tena? Hey. Mlinzi gani analipa 800,000 kwa mwezi? Fagia ofisi na kulipa 800,000 kwa mwezi, sawa? Mwambie mkeo niache, sio mimi nimwache mkeo, sawa? Tumeelewana?
Kiukweli ulichokifanya umenifedhehesha, umenidhalilisha. Mimi wakutukanwa mbele za watu natukanwa, mimi naambiwa mtoto wa kike. Mimi
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje yani, labda nijue.
ufanye nini? Nilikwambia ukamwambia mimi mke huyu.
Kwa hiyo wewe kwa akili zako ulifikiri yale maneno utanambia mke wangu sitamwambia. Nimemwambia mke wangu na nimemkanya na nimempiga sana makofi. Mimi sipendi mambo ya kijinga. Sipendi ujinga mimi. We vipi bwana?
Hapo unanifanya nithibitishe kwamba wewe unaumwa.
Mimi naumwa.
Unaumwa ugonjwa
Mimi naumwa ugonjwa. Ugonjwa gani?
wa kupenda.
Usikae ukajua utakuja kuniambia kitu nichukie, mimi sichukii. Kwa hiyo kwa akili yako ulivyoleta habari za mke wangu ndo nimwache mke wangu. Haya, nikishamwacha mke wangu wewe ulitaka uchukue nafasi. Nafasi yake ukave wewe.
Sikitokea sinafanya.
Unakava nafasi?
Nafanya.
Wewe usiniletee ujinga wako mimi, na ukiwa na habari zako usiniletee. Wewe mwanamume mzima unaacha kwenda kufanya kazi unakuja unachunguza chunguza mambo yake za watu. Wewe huna akili wewe.
Sasa ulituma ukamwambia yule.
Mimi sikasiriki mwenzako, mimi sina nyongo, nyongo yangu mimi unaona sina nyongo. Nyongo yangu mimi nimeuza India, mamake Sharukani alikuwa na ugonjwa wa moyo. Nikachukua nyongo yake ikazungushiwa nje kama raba bendi.
Una nyongo wewe? Una nyongo iko wapi?
Sina nyongo mimi.
Unanyonyesha mi manyoya, unanyonyesha mi manyoya.
Mimi mtu muhindi.
Mama, ilishika ndani naongeza vitu. Muongo, umeenda lini India wewe? Lini umeenda?
We mtoto mchele mchele.
Na nakwambia utabaki kwa zoba.
Watoto kama nyinyi ndio yule mwanamuziki wa Manzese anawatafuta. Ale mtoto mchele mchele ndo kama nyinyi. Nitakupeleka Manzese.
Na watu watakupigia sana, sitakwambia chochote mimi.
Sina nyongo.
Nyongo unayo sema wewe zoba.
Sijui kukasirika mimi. Mimi zoba kweli.
Ndio wewe zoba.
Mimi bigi zoba.
Na ndio utakuwa bushoke hivyo hivyo.
Mimi sio bushoke, mimi hadi Alikiba.
Wewe mwanamke anatoka.
Unani kwanza si bora niwe bushoke niimbe mziki.
Wewe mwanamke anatoka na kwambia unaenda kumwambia unaumwa wewe.
Naumwa ndio kaniletee dawa.
Mwangalie vile, sitakwambia mambo mengine.
Na usinambie.
Nenda zako.
Kwanza ulivyokaa hapa nilikuwa nasikia harufu ya beberu. Nikajua naongea na beberu kumbe binadamu. Nenda kaoge huko muda wa kuniletea letea mimi maneno kaoge bwege wewe.
Beberu ukoloni huo. Ukoloni beberu ukoloni.
Wewe mwanamume mzima unakuja unazungumza mambo ya watu. Toka zako hapa. Mjinga wa heli wewe, jinga la kuni, jinga la mkaa. Pumbavu. Nyinyi ndo wale. Ushaelewa washikaji zangu, mimi kila siku naambia sisi vijana maisha ni magumu. Kwa hiyo unapotaka kuoa unatakiwa uangalie mwanamke nao kwao kidogo kuwe na uwezo, ushaelewa bwana.
Ndio.
Kwa mfano mimi mwenzenu sasa hivi, mwenzenu hata nisipokuwa na kazi naishi vizuri, mke wangu ananipenda, kakake ananipenda, shemeji yangu ana uwezo yule, anaenda anajitafutia riziki, analeta nyumbani, mimi nakula, kazi yangu ni kupiga mswaki, kulala.
Kweli kabisa.
Wewe gonga ulimbo, mwanamke nao kwa gonga ulimbo.
Sasa Kipupwe, mimi naomba nikuulize kitu kimoja.
Una
Ina maana yule mke wako mara nyingi unakuwa upo naye. Ina maana wewe familia yake iko vipi? Ina hela kweli unavyoiona naye? Na inakusaidia?
Familia everything pale mboga draft. Pale mimi napiga mchele nazi kuanzia asubuhi hadi jioni, wanani appreciate yani. Yani kama yule shemeji yangu ananipenda kinoma yani.
Sasa umesikia ile game la jana lile mnalosemelea hapo lile. Ah, yule jamaa ule mpira alivyoweka hapo, unaona?
Ah, virus subiri kwanza.
Wewe unaongelea vitu ambavyo havipo. Hapa tunaongelea kuhusu maisha. Mtu unapotaka kuoa angalie familia gani uoe.
Yaani na mimi ndo maana nasema hivi, mimi yule mke wangu kusema kweli ananipenda, kaka anaenda anabeba magunia huko, anafanya kazi, analeta hela nyumbani, mimi nakula bure tu. Na kwa mfano mimi shemeji yangu nafikia hatua analia kabisa, anasema shemeji, ukimwacha dada shemeji mimi nitajinyonga shemeji, shemeji usimwache dada, shemeji mimi. Yaani shemeji yangu ananipenda kuliko dada yake anavyonipenda yeye.
Kweli kabisa.
Na pale nyumbani shemeji yangu ana uwezo. Shemeji yangu ana uwezo bwana, yule anajimudu bwana. Mimi nifanye kazi ya nini wakati shemeji yangu ana hela bwana?
Kwa mfano sisi pale nyumbani tuna uwezo gani kwa nyumba ile ambayo tumepiga tofali za njanja hata chupinga hatujapiga? Kuna uwezo gani pale? Kuna dirisha la kioo? Kuna IC pale ndani? Unakaa na marafiki zako waone mnajadiliana kabisa, tena unajisifia kabisa. Ah, shemeji yangu mimi mwenyewe anipenda kuliko hata dadangu anavyonipenda, dadake anavyonipenda. Wewe kweli nakupenda kwa kitu gani hasa?
Wewe naye nakuaje vitu vingine, wewe na adabu kidogo bwana.
Nini?
Mimi si mume wa dada yako bwana.
Kama namhudumia mimi hapa binafsi, namhudumia mdogo wangu na wewe pia nakuhudumia. Itakapofikia kipindi nitamwambia dadangu nitongozee huyu mume wako niwe naye, kwa sababu anapenda sana dezo.
Ah.
Kausha tujuane.
Ngoja kwanza hizo.
Hatujua sio ngoja.
Ngoja kwanza hizo kwanza sahau.
Ah, wewe tujuane nikaushie.
Hizo kwanza sahau. Wewe huwezi kuongea maneno kama haya, mimi rafiki yangu huyu.
Niache. Wewe unanijua mimi vizuri, mbona dakia dakia? Unanijua?
Hata kama nakujua.
Na wewe unataka kuishi bure kwangu?
Hapana, sina maana hiyo. Hizo sahau unaongea.
Basi niache. Wewe unakuja kujitangazia wewe pale unaishi bure, mimi nakupenda. Mimi nakupenda wewe.
Shemeji, kuna vitu vingine sio vya kuzalilisha.
Sio kwa kudhalilishana, nakwambia kweli. Unakaja unaongea hapo unasema eti mimi hapa eti tena unanibania sauti eti shemeji usiondoke na mimi nakupenda wewe.
Sasa unavyoongea hivyo unakaa unanikolomea bwana. Wewe mwana so wewe mchape na mume wa dada yako.
Sio nakuomba nitakuchapa. Baba, sikiza nikwambie kitu moja. Usiwe mjinga wewe. Usiwe mjinga.
Sasa
Ukikaa na wenzako jaribu kuzungumza vitu ambavyo vinaleta maendeleo katika maisha yako. Lakini mwanaume mwenzangu una midevu kabisa unajisifia mimi pale nakula bure na lala bure lele. Wewe nakwambia kabisa mwisho wa siku hizo kula bure kwako utakuja kupewa bure. Kweli mimi nakwambia. Kama mimi pale nipo naamrisha mke wa nani dada yangu, shera nzuri. Nakulisha pia na wewe. Kwa hiyo wewe pia kama dada yangu katika ile nyumba.
wewe uko upande wa kikeni.
Ndiyo mimi niko upande wa kikeni.
Ndio.
Ila nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi notice sio mpaka kwamba eti anapewa tu mpangaji. Notice anaweza kupewa hata mtu yoyote ambaye anazingua katika kitengo chochote, kwa sababu nao ni digital, sio tena analog na kuchana. Notice inaweza kutoka sasa mpaka kwa mume.
Wewe kitabu gani?
Nini?
Kitabu gani ambacho kinaweza kunipa mimi notes?
Kitabu gani? Kitabu cha Kiswahili.
Kiswahili kipi?
Kwenye sungura sizitaki mbichi hizi.
Wewe ukija hapa uongee.
Ukichoka unasema sitaki, na mimi nishachoka ndio maana nasema sitaki.
Mimi nakutaka bado.
Pumbavu nini? Unanitaka mimi wewe?
Wewe si shemeji yangu, kwani mimi kukutaka shemeji yangu?
Mimi wewe sikutaki.
Mimi nataka bado wewe, najiandaa kuitwa mjomba.
Ah, niite mjomba mimi. Sasa baba, ngombe kitu kimoja. Pale nyumbani upaone kama kituo cha polisi. Nakwambia kabisa baba, huyu pale mimi ndo namlisha, hanunui kitu yeye kazi yake ni kulala na kula.
Unasemaje? Unasemaje?
Nakwambiaje huyu kula kwangu
Ah. Sasa nyinyi kama mnataka hapo ugomve, goma mbili, hapa nachukua mchanga, unaputa eh?
Wewe.
Anaputa huyo. Goma mbili mtu kati tu hapa. Unasemaje jamani? Ita.
Ona kana anavuta bangi.
Ah?
Huyu bangi hizi. Kweli mimi nakwambia, ndio maana nakwambia wewe kila siku nikikuangaliaga sometimes unakuja unasinzia unafanya hivi. Bangi hizi. Imeandikwa mwanamume atatafuta kwa jasho, lakini wewe utafuti kwa jasho, umekaa unalala unanenepeana. Nyinyi mnamjua alikopo hivi huyu?
Ah?
Hamna.
Wewe unamjua alikopo hivi huyu?
Unasemaje?
Nini?
Ita.
Eh?
Ita. Puteni tu hapo, puta, puta, puta. Goma mbili kati. Ita. Ita.
Kumbe akili zako bangi unakaa unavuta bangi.
Ah?
Unavuta bangi.
Unasemaje?
Na wewe jiandae kuitwa mjomba.
Jiandae kabla hujapiga kimanga, unaanza jiandae kwanza.
Sikiliza mwanangu, yale maneno atakuonekana yameandikwa. Wewe yule simsikilize wala nini. Wewe kwa sababu yule mwanamke ushapendana naye, basi endelezeni mapenzi yenu, usimsikilize.
Afu naye wewe mwanangu kama umeelewa yani jinsi unavyozungumza.
Wewe.
Yaani wewe umeelewa.
Hamna, mimi sijaelewa niko sahihi. Hamna.
Hebu nyosha mkono mmoja juu.
Mkono mmoja juu.
Mume wangu, nimekuita hapa nataka nikuulize jambo moja. Unajue sikuelewi yani sasa hivi. Maana yani mwelekeo wako huonekani. Kila siku ndani umekaa, unakula, unaenda chooni, yani ueleweki, upo upo tu, kazi ufanyi. Huduma kama mwanaume haitoki. Unachokifanya hakijulikani.
Yaani mambo yako unafanya ovyo ovyo. Sikuelewi. Mimi nishachoka mwenzio. Mimi ni mwanamke, nahitaji kuhudumiwa. Nahitaji vitu vizuri.
Mimi mwenyewe pia mwanamume nahitaji pia kuhudumiwa kama wewe. Kwa nafikiri mimi napenda kuvaa mabugarua haya. Basi manguo alikuwa anavaa male mpepe kale haya. Leo hii navaa mimi manguo ya kuvaa pepe kale, navaa mimi haya manguo ya kwasa kwasa. Kweli mke wangu mimi nimekubali. Mimi nilikuwa napata taarifa zako kwa mitaani kwamba mkeo amebadilika, mkeo amekuwa hana adabu, mkeo ananyali watu, anawatukana watu, hajali huyu mtu mzima wala mtoto. Na nikaambiwa maneno mengi kwamba mkeo sasa hivi imefikia hatua hana nidhamu. Na ama hakika kweli unaolizungumza ni kweli, naamini kwamba mke wangu huna nidhamu.
Sasa wewe ulitakaje?
Sio nilitakaje, sio maneno ya kunambia mimi.
Sikia nikwambie kitu. Mimi ni mtoto wa kike, nahitaji kuhudumiwa, nahitaji vitu vizuri. Hivi nafikiri kukaa kwako hivi mimi naelewa nini? Alafu mwanzoni nilikuwa najua kakangu ananionea. Nilikuwa najua labda wewe hakupendi au hapendi mapenzi yangu mimi na wewe. Kumbe alikuwa ananijua mimi kwamba naweza nikapotea kama mzigo kwangu. Na uona sasa mzigo unazidi kunielema. Sasa nimeuchoka, nataka kuitoa mzigo uliokuwa nao. Nimekuchoka. Umeelewa? Tafuta maisha yako, fanya mambo yako. Umeelewa? Hivi unang'ang'ania ng'ang'ania nini kukaa humu ndani, si uondoke? Una kwenu wewe? Una kwenu? Nimekuchoka mwanangu, sita kufanya kazi. Kila siku wewe tu umekaa ndani, sebuleni, chumbani, chooni. Sebuleni, chumbani, chooni. Ndio mambo yako. Ukiamka asubuhi una cha kufanya, kula tu. Nimekuchoka sasa baba. Fanya mambo yako.
Unaona hapa nilivyokaa hapa? Nakumbuka flashback kipindi ambacho nina hela zangu. Nilivyokuwa nakupeleka Coco Beach, nakupeleka Gymkhana, nakupeleka Slipway, nakupeleka sehemu baby, unaenda kula machipsi, unaenda kula mapiza, unaenda kula mabaga. Ndio ulikuwa unapenda chips yai, lakini iwe kama mtindo wa zege, iwe kama tepwe tepwe. Kwa upendi kachumbari, nakumbuka ulikuwa unapenda tomato tu aseke kile.
Kwa mimi nikusaidiaje?
Nakumbuka jinsi ulivyokuwa unakula good time kupitia pesa zangu, lakini leo hii pesa imekata.
Ilikuwa zamani, sasa hivi.
Pesa imekata, alafu sina thamani tena na wewe. Yani mimi mwanamme nakuwa kama mwanamke, yani nakuwa kiumbe dhaifu, wanaume wangu hauonekani. Kwa hiyo wanaume wangu mimi umekuwa kama wabeberu, wanaume ndevu.
Sasa nakwambia wewe. Sasa sikia nikwambie kitu. Ukitaka kuishi humu ndani, ninachokifanya mimi ndio kio hiko hiko. Ninachokifanya mimi kiwe ndio hiko hiko. Yaani unisikilize kwa lolote lile. Usinipingie hata kitu hiki kimoja. Wewe fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu, sawa? Mambo yangu na wewe mambo yako. Upo kichepeni ni jambo la kawaida sana katika binadamu, sawa? Kwa hiyo fanya yako na mimi nifanye yangu. Nimekuchoka.
Yaani unavyosema kwamba mimi sina mbele wala nyuma, kwa hiyo nataka kuniambia mimi nipo kama kitumbua, labda mfano wake kwamba hakijulikani mbele wapi au nyuma wapi. Kwa hiyo mimi nimekuwa kama bapa. Yaani mimi sina mbele sasa, sina mbele wala natembea vipi, nakula vipi, navaaje viatu.
Utajua mwenyewe.
Kwa hiyo mimi nimekuwa kama shetani.
Ala. Nisubiri bwana, nakuja.
Unamuongeleaje mtu puani hivyo?
Nisubiri nakuja dakika moja. Bwana nisubiri nakuja dakika moja, najiandaa sasa hivi nakuja. Bwana nakuja, umesikia?
Amda kwenda. Da. Kipindi wakati napiga shati na tai mimi, nilikuwa hata nikipumua naambiwa pole.
Odi. Odi.
Vipi?
Safi, habari yako?
Sisi hatuna utaratibu wa mtu kuja kuchukua takataka hapa.
Mimi sizovuitaka bwana. Nimemfuata mimi ndugu yangu
Ndugu yako nani?
Kipupwe.
Kipupwe ndugu yako wewe?
Ndio.
Kipupwe. Oh. Kipupwe. Kipupwe.
Kuna ugeni wako huku.
Ugeni wapi bwana? Uko wapi? Ugeni tena?
Huyu bwana huyu.
Yuko wapi?
Hii shida yako.
Jamani, jamani. Wewe jamani.
Umeniona? Ndio mimi.
We. Yaani una kichwa kigumu na chepesi wewe.
Nimezunguruka nikaja nikarenga pale pale
Yaani nimekuelekeza mara moja tu na leo hii umefika.
kabisa.
Yaani nimefurahi sana, nimefurahi sana ndugu yangu.
Nimefika bwana.
Karibu sana bwana. Yani hebu mwekee ndani.
Asante. Weka hapo.
Mwekee ndani.
Sasa mzigo peleke ndani na nini? Huyu sikaja kusalimia tu mara moja. Hapa baba, utaratibu wa wizi hakunaga. Mzigo wako unaweka hapo, utazungumza na ndugu yako, ukiondoka unauchukua unakuta huko hapo hapo. Kitu hapo.
Huyu ni shemeji yetu huyu.
Kumbe shemeji.
Mdogo wake mke wangu huyu.
Aya.
Mkumbatie, mkumbatie.
Sina utamaduni wa kukumbatianaga na mwanaume mimi.
Ni kuagiana tu.
Kuagiana wewe akuage, wewe aondoke.
Huyu ni shemeji.
Ndio.
Huyu ni shemeji yetu.
Nina njaa sana.
Una njaa? Wewe shemeji, hebu kamletee chakula, tengenezee chakula huyu.
Ndio. Ndio.
Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe una akili kweli wewe? Wewe mwenyewe unawekwa hapa. Kula, kulala na kila kitu vyote nasimamia mimi juu yangu. Alafu bado tena naletea na mzigo. Tafuta hela wewe mwenyewe mfukoni, nenda kamnunulie chips.
Lakini si unashiba?
Akushiba mimi nashiba sasa. Mbona unanizalilisha mbele ya mgeni?
Usinichanganye.
Mimi hata mlenda nakula.
Anakula hata mlenda.
Nakula.
Hana taabu huyu.
Kwanza sasa unipe mustakabali wa huyu ndugu yako hapa.
Huyu bwana. Huyu bwana kaja hapa, utakuwa naye hapa.
Yaani utakuwa naye vipi katika shakuwa tayari huyu?
Yaani wewe utaishi naye hapa kwa sababu si yuko peke yake kule nyumbani, kama unavyojua huyu yuko nyumbani kule peke yake.
Ndio. Ndio.
Ushaelewa bwana. Kwa hiyo nimemleta hapa ili uishi naye.
Nakwambiaje? Hilo swala hapa ndani kwangu hakuna. Kujazana jazana hapa kurundikana mimi sitaki, kwa sababu wewe peke yako tu unatosha kujaza kile choo. Sasa unakuja kumleta tena huyu mwingine ili iweje? Huyu ana kazi gani mjini huyu?
Huyu kazi zake kule zilikuwa ni kuokota siso.
Siso.
Hasa kule sasa hivi watu wanapikia vyungu, wapiki sufuria hizi.
Zimeisha kabisa, hakuna, imeisha.
Kwa hiyo hata hapa akija ataendeleza kazi yake.
Sasa ndo mwanzo wa kupotea sufuria, vijiko humu ndani.
Kwani mnatumia aluminium?
Hatutumia aluminium hapa, ni maximum. Na hili ninalozungumza hapa ni minimum. Wewe hapa uondoke, simtaki huyu. Baba, nimekwambiaje hata wewe mwenyewe unaweza ukaondoka.
Wanaondoka vipi? Niondoke vipi hata wewe unanizalilisha mimi mbele ya mgeni?
Wewe ndo utajua. Nikuzalilishe nini? Hebu toka.
Wewe.
Mwambie aondoke mgeni wako.
Kipupwe vipi?
Bwana huyu kidogo 50 lasi. Kwa hiyo bwana wewe sikiliza ndugu yangu. Wewe kama vipi wewe ondoka.
Sasa naenda wapi tena?
Nikuchukua nakupeleka Ubungo.
Sasa unapeleka huko jamani, nakuweje?
Pale Ubungo katika shughuli zako za kuokota sisi pale sikuna mabasi yanapata ajali.
Ndio.
Kwa mabasi yakipata ajali lazima aletwe pale Ubungo mabosi waweze kuyaona. Kwa hiyo akiona yale mabasi wewe ndo pale pale unawaibia sisi, unalichukua basi unalitia kwenye roba unaondoka nalo unaenda kulipima.
Kwa wanaacha na funguo.
Wanaacha pale, funguo sio kubwa kama basi. Kama basi linakuja unaondoka nalo. Na pale unakuwa upo nyumbani.
Lakini nilitamani kuishi na wewe Kipupwe.
Mimi naishi na mke wangu sasa, siwezi kuishi na wewe, nafasi ishajaa. Ushaelewa bwana kaka binamu. Twende huko. Twende Ubungo.
Sasa bana shemeji,
Washemeji.
nimekuita hapa na jambo la muhimu sana nataka kuzungumza na wewe. Unajua siku zinavyozidi kwenda naona hali yangu ya uchumi inazidi kuyumba.
So?
Ukilinganisha na huu mlundikano wa watu katika hii nyumba kidogo pia mimi inachangia kuyumba katika hali ya maisha yangu. Unajua mara ya kwanza mlivyokuja nilitegemea hamtokaa sana. Mtakuja hapa nikawagea chumba changu kile mkae. Nikajua ndani ya miezi miwili mwezi mtajipanga afu mwende mkatafute sehemu ya kukaa, au labda huyu mpangaji mwingine hapa kodi yake ikiisha aondoke, alafu sister ahamie katika chumba chake. Lakini haiko hivyo. Haiko hivyo kabisa, kwa sababu yeye sister kodi yake anachukua kama kawaida, na mimi hapa kitega uchumi kingine ambacho nilichokuwa nakitegemea sana katika my life every day Ni iko chumba ambacho nyinyi mnakaa. Sasa hivi sichukui kodi. Nyinyi mmeendelea kuganda na sisi kodi yake anachukua kama kawaida na hataki mimi kunipa. Sasa hivi na nyinyi muwe mnalipa kodi. Au hamtaki kulipa kodi muame.
Ha? Tuame vipi yani sijakuelewa shemeji.
Ah, wewe kuna nyumbani kwenu hapa?
Jamani hapa si nyumba ya baba hii.
Yeye sister, sawa, mke wako. Hiyo kodi ambayo anachukua hapo basi muhamie sehemu nyingine mkakae, au basi huyo mpangaji ahame nyewe mkae. Mimi chumba changu nakitaka nichukue kodi kama kawaida.
Ha? Yaani sisi tukulipe kodi wewe vipi wakati sisi wenyewe kuna ulisi wetu katika hii nyumba?
Ulisi gani?
Si nyumba ya mzee hii, unauliza ulisi gani vipi? Hii nyumba ya baba, marehemu baba.
Kuna maandishi yako pale?
Mimi nasema upande wa kigeni.
Na wewe ndio maana mimi nina wasiwasi sana na wewe. Yaani kung'ang'ania kwako kote wewe unalenga uji nyumba katika masuala ya ulisi.
Wewe bwana usije kuninyanyasa.
Sio na kunyanyasa, nakwambia kweli.
Wewe imani ya dini yenyewe inakwambia unapooa mali ya mke wako ni ya kwako kwa sababu wewe yuko chini yako. Sasa wewe leo hii unaniambiaje masuala?
Sasa kwetu si unapooa mali yetu iko chini yetu.
Iko chini yenu kivipi wakati mimi na yule pale hawezi kwenda popote bila mimi.
Ndio mimi nakwambia sasa.
Yule pale hawezi kufanya kitu chochote bila mimi kumruhusu. Yule hata akienda chooni kama nikwambia usiende, aendi.
Ah.
Amri ya dini inasema hivi. Wewe unataka kuongea.
Mbona sokoni anaenda peke yake kila siku?
Ile mimi mwenyewe tu kupenda, lakini sheria inatakiwa mimi niende mwenyewe sokoni. Ushaelewa? Mbona kuna ile kabila fulani wanaenda sokoni wamevaa misuli, wanaenda wenyewe wanaume sokoni.
Ah, sasa wanavaa misuli wenzako wana timing zao.
Timing gani?
Wanapiga msuli kile kabila, alafu ndani wanakupa na lifuko lao kubwa. Yaani akifika pale anachota anaweka, anachota anaweka. Yeye unaona kama anajipigia upepo kumbe anatetea vitu.
Sasa hapa mimi siwezi kuhama. Wewe na madhibi katika mimi siwezi kutoa kwa sababu wewe angalia hapa marehemu baba angekuwepo hapa.
Hapa kodi utatoa baba.
Marehemu baba unafikiri angekubali mimi swala la kulipa kodi? Mimi siwezi kuondoka hapa.
Nyumba ya babako hii. Nyumba ya babako hii.
Si baba wa mke wangu, si baba wa mke wangu. Baba wa mke wangu angekuwepo hapa mimi ningelipa kodi. Huo si unyanyasaji? Kwa hiyo kafa baba wewe unatunyanyasa.
Mbona unapenda kujipendekeza?
Kafa baba wewe unatunyanyasa.
Nitakupiga ujue wewe. Acha ujinga. Hii nyumba ni ya kwetu sisi. Ulisi ni wa kwangu mimi na sister. Basi wawili tu.
Unatunyanyasa vipi?
Sasa
Wewe ukitaka kuamini kwamba hapa mimi nahusika, wewe angalia ulivyo. Niangalie na mimi sasa hivi tunavyofanana, angalia kunyanzi hili, angalia kunyanzi hili, angalia kwa hapa tunavyofanana. Tunafanana kabisa. Kama anakuja mtu hapa bila kumwambia kwamba huyu shemeji yangu, mtu hawezi kujua, anaweza kujua mtu na mdogo wake. Afu unaninyanyasa, unaninyanyasa vipi bwana? Wewe usininyanyase kihivyo bwana. Mimi hapa siwezi kuondoka. Wewe unataka kuniambia habari zako za kipuuzi bwana. Hii nyumba ni yetu wote. Sisi wote ni kitu kimoja, tushakuwa familia moja, tumeunganisha sisi. Ni ukoo mmoja. Anapolisi mke wangu na mimi nalisi.
mtaalamu. Baba. Za kazi. Sasa ndugu yangu, kuna kazi moja nilikuwa nataka unisaidie hivi. Hii sio ya kumtia mtu kichaa. Unapenda kuua wewe, sio kuua. Sasa hivi sitaki kuua, sasa hivi kuua sitaki sasa hivi. Hii nataka umshushe tu kitu kidogo. Kama cha buku mbili buku tatu hivi. Au mbuke umbuke tu mtaani hapa. Maka ananisumbua sana alafu mbishi. Nini? Jogoo wawili. Sawa. Na tende na matende unampa. Tende miguu yote miwili hivi mbele. Ikiwezekana tu hata nafunza. Haya baba. Swala kulala makaburini wala usiogope, mimi nalala tu makaburini. Na kumloga mtu mbona haina shida. Haya nashukuru baba. Usiku
Sasa shemeji.
Sasa mimi nitalala tu makaburini kwa ajili yake.
Mimi
Haya haya. Maziwa simpe bwana. Simpe maziwa mtoto wa kiume huyu.
shemeji.
Haya baadaye.
Shemeji, nisikilize nikwambie.
Niache naenda kulala, niache.
Nisikilize basi kwanza. Nimekaa nimefikiria na mkakati wangu unaofanya siku mbili tatu hapa, mpango wangu ukikaa sana na mkopo kuna sehemu naenda kukopa.
Wewe si jeuri?
Mimi sio jeuri shemeji.
Mimi sasa kiburi.
Mimi nalipa hiyo kodi.
Nakwambiaje wewe jeuri, mimi kiburi. Wewe.
Unajua wewe umefika mbali.
Sina muda wa kuzungumza na wewe.
Mimi nina muda wa kuzungumza naye japo kidogo tu nisikilize, ushaelewa bwana. Hilo swala umelifikisha mbali sana na mimi sikutegemea kama unaweza ukachukia kiasi hicho. Na unajua kwamba mimi mtani wangu, kataa kubali. Wewe shemeji unasimama upande wa utani katika masuala ya mila. Na mchakato wangu mmoja nikiupiga, mimi nitakupa hiyo kodi.
Hebu niache. Niache, niache.
Tusifikie huko shemeji, please.
Utalipa kodi?
Mimi nitalipa.
Una uhakika utalipa?
Mimi nina uhakika nitafanya, nitafight mwenyewe, nitaenda nitauza hata ujogo wako, nitapata kodi, nitalipa.
Hebu niache. Unakuwa mpumbavu bwana.
Usimpigie sasa, unampigia hiyo.
Sina mzuia.
Sawa.
Mtaalamu.
Sasa katika swala la matende toa. Acha hilo hilo tezi dume hilo.
Unajua linapopimwa lile?
Sasa ndio.
Hebu lete niongee naye mtaalamu.
Ah.
Hebu lete nimsalimie.
Kwa basi hicho hicho kinatosha. Kasema nakutoa kishuzi.
Kishuzi cha nini sasa?
Ndio pako utakapotoa kodi.
Nitashindwa kuvaa modo mimi.
Utajua sasa mwenyewe.
Ah, sababu shemeji, vitu vingine unajua vya kuzungumza ni vidogo tu, tunakaa tunaelewana bwana. Haya mambo ni ya kuelewana. Sasa unizalilishe namna hiyo itakusaidia nini bwana? Mimi kodi nitatoa tu bwana. Kama kutoa kodi mimi nitatoa.
Umesikia mdogo wangu Kipupwe?
Kaka.
Kitu ambacho mimi nimesikia kwa mdomo wangu, kwa masikio yangu, kwamba yule mwanamke sio mwanamke.
Mwanamme yule.
Yule ni mwanaume jambazi.
Sasa hapo mimi nimeona bora tu nisikilize ushauri wa kakaangu. Unipeleke kama kuna sehemu kuna biashara nikafanye, ataniua yule.
Yule si mwanamke, ni jambazi.
Ndio.
Ni jambaka yule.
Wa kutumia mjegejo.
Wa kutumia ule kuku kuku kuku. Haiwezekani Kipupwe wewe akuwe mdogo wangu wakati mimi nipo.
Kweli.
Cha msingi Kipupwe, kiki Nikupeleke nyumbani.
kimoja.
Nikakufungulie biashara pale kama ya kuuza vitumbua, uuze vitumbua ama kuuza pale nini? Kuuza pale utumbo wa kuku. Uuze utumbo wa kuku ndugu yangu.
Yaani hata kama bamia lina utumbo mimi nitauza utumbo wake.
Uza.
Atakuja kunitoa roho yule.
Atakutoa roho.
Sio roho yule, atakuja kunitoa hadi viungo vya mwili.
Umeona?
Si bora roho akinitoa roho, si bora roho.
Twende mdogo wangu.
Akinikata kucha.
Umeona? Yule mwanamke hafai. Kanaongea kama mbuzi.
Mbuzi.
Umelizia?
Mimi nimelizia.
Yaani nashukuru umelizia wito wangu.
Tena nimefurahi Kipupwe na rejea.
Kipupwe I'm back home.
Kipupwe na rejea nyumbani, na rejea na Na rejea.
Kipupwe I'm back home.
Yaani
Kamanda rudi nyumbani.
Ndo narudi.
Kipupwe. Turudi nyumbani.
Narudi.
Mimi nimekwambia sitambui hicho kitu na sina mimba kwako. Hivyo wewe ukae ukapima akilini mwako. Mimi na wewe tuna muda gani katika mahusiano yetu? Alafu uniletee mimba kubwa kama hii. Unakuja kuniambia ati mimba yako.
Usinifanyie hivi na si mimba ni ya kwako. Hivi nafikiria mimi nitampelekea nani? Hivi kipindi chote cha raha na kwenye shida nifanyie hivi kweli?
Ah, mimi sihusiki na mimba yako. Wewe mtafuta kumpelekea hiyo mimba. Mwenye mimba yake anajijua.
Sio kweli kabisa. Mimi najua kabisa siishi na mume wangu sasa hivi. Muda mwingi natumia nikiwa na wewe. Alafu leo unaniambia mimba sio kwako. Sasa mimba ya nani Nasi?
Huu mzigo sio mimi.
Kweli.
Kweli? Ana hujakosea.
Nasi leo unanikana kabisa.
Yaani sina neno jipya la kuongea kwako.
Usinifanyie hivi, naomba unisamehe kama nimekosa. Usinifanyie hivi, sasa nitampelekea nani?
Usinipigie magoti ukanichuria. Tafadhali, nakuomba kabisa usinipigie magoti ukanichuria. Naomba mtafute mwenye mzigo wake umpelekee. Mimi nimemaliza, full stop.
Hapana, usinifanyie hivi, nitampelekea nani sasa? Unajua kabisa sasa hivi siishi na mume wangu. Muda mwingi natumia kuwa na wewe. Hivi nani atakuja kunielewa kweli?
Sina mimi, afu wewe usinitafutie kesi, nitakupa makofi uniongezee, yani huu nitakupa mzigo mwingine sasa hivi. Sawa eh?
Hapana mpenzi wangu.
Kwa nini unalazimisha? Kwa lazima uze na mimi? Wewe unalazimisha, lazima uze na mimi.
Hapana.
Basi
Naomba unisamehe mpenzi wangu. Kama kuna kitu nimekosea, naomba unirekebishe. Nafikiri nitampelekea nani ujauzito kama si wewe?
Narudia tena, sina mimba kwako. Sawa, mtafute ambaye ulishare naye na ukapata huu mzigo, mimi nimemaliza.
Hapana mpenzi wangu, usinifanyie hivi. Hivi nafikiri kila mtu biasa itatoa akili. Mimba yako nimpelekee mtu mwingine kweli Nasri?
Cha kufanya unakijua wewe, sawa? Mimi siwezi nikakushauri kitu chochote hapa. Wewe hiyo mimba kama huna kumpelekea basi mpelekee baba yako. Full stop.
Nasri, njoo bwana. Kweli Nasi umeniacha. Nasi mimba yako hii jamani, njoo.
Marahaba mama, jambo.
Jambo.
Ushakuwa mjamzito?
Hapana. Nilikuwa nakutafuta sana muda mrefu Kingwendu, sikuoni.
Kivipi?
Mimi basi unajua ya kwako Kingwendu.
Mbona wazimu? Wewe una mume we?
Ya kwako si unajua mimi sasa hivi sikai na mume wangu, na mume wangu siku nyingi nimemfukuza kwa sababu yako.
We acha masiala we, maisha haya hapa. Sawa, usiniletee nuksi katika maisha yangu. Wewe una mume na kila siku na haya na mumeo. Leo mimba niletee mimi, una wazimu au umelogwa?
Wewe Kingwendu, si nimemwacha mume wangu kwa sababu yako na hilo lote unalijua.
Wewe kigunga njia, wewe unashindwa hata kumtafuta mwenye mimba wewe, si ndio maana yake? Umeona mimi nina pesa, mambo yangu supo ndio niletee mimi. Umeula wachuya.
Bwana Kingwendu acha
Tafadhali mtafute mtu mwenye mimba yake. Haki ya mama, umeula wachuya.
Kingwendu usinifanyie.
Sipokei mizigo mimi sio nisiyoielewa. Wewe una mume na una mume, kitanda kizae alamu, samahani.
Ah, sikia.
Tena tuheshimiane.
Kingwendu mimba ya kwako.
Nakwambia sasa tuheshimiane. Eti mimba yako, mimba yako.
Kingwendu mimba yako kwa nimwache mume wangu kwa sababu yako. Ya mimi sasa hivi siishi na mume wangu na mimba hii ya kwako.
Unavolialia na minyole yako kabiti shombi wa mitaani kote wanakuona wewe chizi. Majirani wote watakuona wewe ni mwandawazimu chizi na midude yako kabiti shombi. Mpelekee mume ile mimba hilo. Eti mimba yako pengine kibaka kati ya mimba humo. Maana maisha magumu. Una wazimu nini?
Wewe. Kingwendu sio bwana.
Kama mkatalina yangu mwazimu.
Sasa bwana mwamba.
Ongeza bwana.
Nakuongeza.
Ongeza mate yenyewe sana mbovu.
Japo mvua zinanyesha huko babangu. Karibu tena bwana.
Haya haya.
Karibu tena. Kaa sasa hivi unasumbua mvua. Ah. Oh, see. Ah. Kwa shilingi ngapi unataka? Ha? Nuru. Nuru na mimba.
Samehe mume wangu. Mume wangu mimba ni ya kwako.
Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo. Nimekuacha huu mwezi wa 3 na umekaa eda miezi 3. Na umetoka kwa salama salmini, leo uje kuniambia mimba ni ya kwangu? Usilete ujinga bwana, usilete ujinga. Maana ya mwanamke unapomwacha kumweka eda ni ili kuja kuepuka matatizo kama haya. Umepata ujauzito, umeshatoka eda, unakuja kunifuata mimi unaniambia mimba ni ya kwangu.
Mume wangu mimba ni ya kwako kweli kabisa.
Mimba sio ya kwangu, na nilikwambia kwamba wewe unahangaika bure, utakuja kupatwa na matatizo. Leo umepata matatizo, umeona, unaona kwamba mimi ndo nakupenda. Mimi sipo tayari kuwa na wewe. Kumbuka mlininyanyasa sana nyinyi. Ulininyanyasa wewe na kaka yako katika nyumba yenu. Nimeondoka, nimeanza maisha yangu, nimeajiriwa hapa mwenyewe najiuzia vijimkale, wewe unakuja unaniambia mimba ya kwangu. Sio ya kwangu, naomba uondoke.
Hapana mume wangu, sawa yote yalopita. Najua nimekukosea sana mpenzi wangu. Nisamehe ndo mume wangu, nisamehe.
Sio mume wako, naomba uondoke. Lazimisha kitu.
Naomba unisamehe. Hii mimba ni ya kwako mume wangu. Sawa yote yalopita. Nione huruma.
Wewe umeenda umehangaika, umekuja na ujauzito unanifuata unakuja kuniambia habari za kipuuzi. Wewe vipi bwana? Nilikwambia mimi.
Samehe mume wangu, unafikiri ungekataa na ataikubali? Naomba unisamehe. Najua nimekufanyia mengi, nimekunyanyasa mume wangu. Iko sio akili yangu, ni shetani tu alinipitia.
Nikuseme hivi, hivi nikusamee. Wewe ulikuwa unaniona mimi kama mpumbavu.
Ulikuwa unaniona mimi sina akili, nikakwambia kwamba wewe utakuja kunikumbuka. Siko tayari mimi tena kuwa na wewe. Sasa hivi nimeanza maisha yangu, nimefungua diary mpya ya maisha yangu.
Sawa. Mimba kweli sio yako. Nimefanya makosa sana. Ila haina jinsi. Haina budi mimi. Inabidi nitoe ujauzito. Kama kila mtu anaikataa mimi nitafanya nini? Bora nitoe. Bora nitoe bongo nawezekana mimi.
Kwa nini ukatoe sasa?
Inabidi nikitoe.
Kwa nini ukaitoe sasa?
Naona aibu mimi.
Uone aibu unaitoa, huyu amekukosea nini? Amekukosea nini mpaka ukaitoe? Ni watu wangapi wanatafuta watoto katika ndoa zao? Ni watu wangapi wanatafuta watoto katika ndoa zao? Wewe leo uje uitoe mimba hivi hivi bure bure. Kuna watu wanahangaika. Huenda mimi mwenyewe nikawa sina bahati ya kupata mtoto, akawa huyu ndo mwanangu, akaja akanisaidia. Wewe leo hii unataka kuitoa? Mimi sipo tayari uitoe hii mimba. Ila nilikuwa nakwambia maneno haya, nilikuwa nakwambia maneno haya uweze kujua upumbavu ambao umeufanya.
Hapana, naona aibu mimi.
Na kuomba Nerea, sitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto analeta shani yake. Na kuomba Nerea, usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto analeta shani yake. Lete nitamlea, usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto analeta shani yake. Huenda kawa Obama atawale Amerika, huenda kawa Kikwete atawale Tanzania, huenda kawa Pembe achekeshe Tanzania, huenda kawa Senga achekeshe Tanzania, huenda kawa Diamondi aimbe mziki Tanzania, huenda kawa Alikiba.
Hii sio kumtia uchizi mtu. Hii nataka nimshushe tu atacha buku mbili. Matende hayo yaondoe. Wacha kishipa. Hebu acha wewe. Ndio. Hilo hilo tezi dume hilo.
Ache. Wewe uone kuna kabila moja unaenda sokoni wanavaa misuli.
Sasa wanavaa misuli wenzako ndio na timing zao. Unajua msuli hata ukichukua kinyanyo kikitupia mwanangu mtu haoni. Ndani anakuwa na bonge la fuko.
Hiyo mimi ndio sijui. Kulipa katika nyumba baba.
Nakwambiaje kodi utalipa.
Nyumba pale babangu angekuwepo hapa mimi ningelipa kodi.
Kuna babako.
Wali wanazi.
Wali wanazi wali ndondo. Unaona?
Napenda wali na maharage mimi wewe napenda.
Karibuni.
Nafanya kazi kwa sababu.
Subiri basi. Subiri heshima ifuate mkondo wake bwana. Twende twende.
Hapo hapo twende
Ah, fresh yote haya. Haya.
Bobo baba.
Subiri heshima ifuate mkondo wake bwana.
Bwana yani ungeunganisha ile. Ungeundia.